Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema ya kwamba katika zama za mwisho atakuja imama mahdiyan, anasema yushiku man asha minkum an yalqa Isa ibn Maryam imama mahdiyan hakaman adala fa idha lakaitumuhu fabayi'uhu walau abwan ala thalji fa innahu khalifatullahi almahdiyi, kwamba inampasa atakayeishi miongoni mwenu atakutana na Isa mwana wa Maryam ambaye ni atakuwa Imam Mahdi, ambaye huyo Imam Mahdi atakuwa khalifa wa Allah aliyeongozwa. Mtakapoonana naye basi mkafungamane naye hata kama kwa kutambaa juu ya magoti katika theluji, kwa sababu yeye ni khalifa wa Allah aliyeongoka. Anaendelea kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba man ata'ahu faqad ata'ani, atakayemtii huyo amenitii mimi, wa man aswahu faqad aswani, na atakaye muasi huyo ameniasi mimi. Sasa amekuja Hazrat Ahmad na ametuambia kwamba yeye ndiye Imam Mahdi aliyebashiriwa na mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam tumefuata Imam Mahdi. Kwa hiyo hata kumwamini kwetu hatumwamini kama yeye, bali tunamwamini kwa sababu amethibitisha ukweli wa mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hapo ndipo tunapotofautiana kwamba wenzetu mnasema hapana, sisi tunamwamini tu Mtume, lakini hizi bishara zake zikitimia hatuna haja ya kuzifuata. Sisi tunasema hapana, kumwamini Mtume manake ni kutekeleza kile alichotuelekeza na kufuata pale bishara aliyotuletea itakapotimia. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitupa bishara ya ujio wa Imam Mahdi na bishara ile imetimia kwa Hazrat Ahmad alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo sisi tumemtii Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumpokea Imam Mahdi. Hapo ndipo tofauti yetu ilipo. Asalamu alaykum.
Imekaa hiyo tofauti, inasema ya kwamba bishara ilisema, yani agizo la Uislamu ni kumtii Mwenyezi Mungu na Mtume, lakini Mtume pia maagizo yake lazima yatiiwe Waislamu, na moja ya maagizo ni hayo kwamba atakuja sasa mtu fulani kwa jina la Isa. Wajibu wa Waislamu wa wakati huo ni kumtii yeye na kumwamini yeye na kumsaidia yeye katika mazingira yoyote yale ya tabu ya namna yoyote, lakini pia ni pamoja na kupeleka salamu zake Mtume kwa mtu yule. Tofauti kwa hapo hapo kwamba wale ambao wako nyuma kidogo hawajajiunga na utii kwa maneno au maagizo ya Mtume salama kumfikia yule mama ambaye ashakuja tayari, lakini wale ambao wako mbele kidogo, maana wameshamtii yule mtu ambaye kwamba iliagizwa lazima atiiwe. Tofauti kwa hapo hapo, tunamtii yule ambaye amekuja kwa maagizo ya Mtume salama. Watu wengine wanamtii tu Mtume, lakini hawajazingatia ule umuhimu wa kutekeleza maagizo yake Mtume.
Mtoto mmoja amemuuliza khalifa wetu wa tano, manake ambaye ni khalifa wa siku hizi, kwamba watu wanatuuliza ni nabii wetu ni nani? Sasa khalifa mtukufu amemuuliza, wewe umemjibu nini? Amesema mimi nimemjibu mtume wetu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amesema umejibu vizuri na ndiyo jibu. Sasa lakini anasema kwa sababu sisi tunamwamini Sayyidina Ahmadi, amesema kwa kweli tunamwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tu. Tukiamini Hazrat Isa tunamwamini kwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukiamini Hazrat Adam tunamwamini kwa sababu ya Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ametuambia yeye ni mtume. Tukimwamini Hazrat Yunus, Hazrat Yahya, Hazrat Isa, Hazrat Musa, ndiyo tunamwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tu. Kwa sababu yake tunamwamini Sayyidina Ahmadi ambaye ni Imam Mahdi wa wakati huu. Kwa kifupi tunamwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake, na kwa sababu yake tu tunamwamini wengine.